Tausi ndege wangu, ndege wangu,
Yangu ndege wangu wa fahari, ndege umekwisha mani.
ndege umekwisha.
Sasa
Tukumbuke mezeeka akili bwana.
Sasa huyo ndiye aliakti Tausi, aliandika Tausi.
Nikuandika
Leo hii anaishi kwenye streets. Waitwa nani kaka, na ni vipi uko kwenye street?
mimi jina langu halisi naitwa Nasoro Mwamzandi, la kuigiza naitwa Zoa.
Zoa. Wewe ulikuwa actor Zoa.
Ya, ndiko actor.
Ulikuwa na act kipindi kipi kwenye televisheni?
Kwa televisheni nilianza kuwa kiasili na asilia Mombasa, asili na asilia, nkaakti Tushauriane, nkaakti Zingatia kwa Mombasa.
Ongea kwa sauti. Asili. Na watu wako wako vipi? Wanajua uko kwenye street wakiwa huko Mombasa?
Na unajua sina kazi.
Na wanateseka kama wewe?
Pengine kama ni mtoto wasaliwa na wajomba.
So hujui wako wapi?
Lakini mke wangu aliniambia ninataka talaka kwa sababu huna kazi,
Oh, mke anataka kukudivorce.
na nilimwacha, nilidivorce,
Alipata mwingine ama ako?
hajaolewa.
Ni uchungu sana na inauma sana kwa sababu aliyekuwa anatutumbuiza leo hii anaishi kwenye street. Jamaa alikuwa artist wiji ama wa kuaminika, script writer, lakini leo hii ako wapi? Ako kwenye street na akili yake yaozea kwenye street. Waitwa nani kaka, na ni vipi uko kwenye street? Nini ilikufanya wewe kwenye street? Naomba Wakenya wanaokutizama ujiintroduce, wewe ni nani na ni vipi ulifika kwenye street?
Mimi jina langu halisi naitwa Nasoro Mwamzandi, la kuigiza naitwa Zoa.
Zoa. Wewe ulikuwa actor Zoa.
Ya, ndiko actor.
Ulikuwa na act kipindi kipi kwenye televisheni?
Kwa televisheni nilianza kuwa kiasili na asilia Mombasa, asili na asilia, nkaakti Tushauriane, nkaakti Zingatia kwa Mombasa.
Ongea kwa sauti. Asili. Na pia uliandika zipi? Tausi, ile Tausi ndege, eh?
Niliandika haswa ndio hiyo,
Hebu iseme ilikuwa inaimbaje?
Tausi ndege wangu, ndege wangu wa fahari,
Wangu. Hebu ongea kwa imba kwa sauti.
Tausi ndege wangu, ndege wangu,
Yangu ndege wangu wa fahari, ndege umekwisha mani.
ndege umekwisha.
Sasa
Tukumbuke mezeeka akili bwana.
Sasa huyo ndiye aliakti Tausi, aliandika Tausi.
Nikuandika.
Leo hii anaishi kwenye streets na ameni reach out through chairman. Chairman njoo hapa. Huyu ni chairman wa trolleys na pia ni jamaa wa boda boda. Ndiye ameni reach out akaniambia, Mosiria, saidia huyu mtu. Vile tunamuona alikuwa ni celeb, siku hizi yeye ni maskini ya haya, anaishi kwenye street. Anategemea wananchi wampe chakula akule, akikosa atalala hivyo. Ama anadanganya chairman?
Ni kweli hivyo, ni kweli.
Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi pale Coast Bus along Tilum.
Na alikukujia akikwambia umsaidie kuuza nini?
Alikuwa nimuuzie godoro, yaani godoro yenye imetumika
Mattress. Umsaidie kuuza ndiye apate pesa.
apata pesa.
So ndugu yangu, nini kilichokutuma unateseka hivi na wewe ulikuwa celeb?
Naam, si kitu kulituma, ni hali iliyonituma.
Unajua Les Wanyika, wale Simba Wanyika.
Na nilishu
Niliweza kumrescue tukampeleka mji wa Huruma, lakini wewe umesema kwa sababu uko na simu ya rununu na unajielewa na wewe si mgonjwa na wewe si mzee unajitegemea, unahitaji tu mtu akushike mkono. So huyu ndugu ameteseka sana. Umekaa mwaka ngapi kwenye street? Zaidi ya mwaka.
Zaidi ya mwaka.
Anateseka pale Coast Pass, ndiye analala nje. Ananyeshewa nje. Hata nguo sometimes yana ni watu wanamsaidia, zingine ana vile hali si hali mkiangalia, na amevaa kama Les Wanyika, Simba Wanyika ule niliweza kumrescue. Mnaweza ona tu. Na yeye anatoka Coast huyo mzee. Ako na familia pia, amesema hawezi rudi nyumbani, watakula tabu pamoja. Amesema ni vipi? Ni vipi Wakenya tutakam through tuweze kurescue huyu aliyekuwa artist ama actor katika kipindi cha
Vituko.
Vituko, aliact Vituko, akaandika Tausi na ingine. Hebu zile uliact ni gani gani?
Nilizoact asili na asilia, Zingatia, tushauriane, vituko.
Na ukaandika gani?
Na nikaandika Tausi.
Tausi wewe ndio uliandika ile ambayo iliweza kulea wale. Na wenye ulikuwa na act nao ni kina nani wenye saizi wako unaonaga kwenye TV na wewe unateseka?
Nimeona kwa TV ni Rukia tu mara moja moja.
Rukia, nani mwingine?
Wengine siwaoni.
So uliact vituko hizo zote?
Vituko uliact, eh.
So sasa hii unaishi kwenye street. Maisha inakupeleka vipi kaka?
Maisha yananipiga chenga.
Wateseka sana. Kazi ni omba omba sasa.
Sio omba omba, sio omba, sio ombi.
Lakini mwenye anataka kusaidia na kusaidia.
Lakini mwenye anataka kusaidia alisaidia.
Lakini sasa si unaomba kwa sababu huna makao. Unaomba Wakenya waweze kusimama na wewe.
Sasa hii ndio naomba Wakenya wasimame na mimi.
Kuja
Hatukupata support ya government kabisa.
Mliachiliwa.
Wengine walipata. Walipewa ajira kwa Wizara ya Utamaduni. Wakawa wanapewa mshahara kila siku, kisha ambapo hatukuwa na bahati, hatukupata ajira yoyote.
Mambo Mbotela, unamjua? Alikuwa anaitwa Leni?
Leonard Mambo Mbotela. Huyo ni mzee wangu ambaye tulikuwa tukifanya pamoja Je, Huu ni Ungwana.
Hata ulikuwa unafanya Je, Huu ni Ungwana?
Nilikuwa mwandishi wa Je, Huu ni Ungwana Na nkaakti.
Ulikuwa script writer wa Je, Huu ni Ungwana.
Kwa hivyo Leonard Mambo namjua.
Unajua kwa wapi?
Alikufa.
Aliaga dunia. So ungependa Wakenya wakusaidie vipi?
Wakenya wanisaidie mpate maisha ya nafuu angalau.
Unaweza act, unaweza andika script bado?
Kila kitu naweza.
Ungependa, naomba script writers, wale ambao mna act, wale ambao mmesimamia industry ya acting, kindly let's support our brother off the streets. Amesema yeye anataka asaidiwe tu atoke kwa street, apate makao, apate nyumba, apate mtu ampatie ajira ya kuact ama kazi yoyote ile anaweza ajilia nayo. Hata kama ni kazi, unaweza fanya kazi ya watchman.
Bora una mshahara mzuri.
Mshahara mzuri. Bora unaweza pata mshahara wa kujisimamia hata kama ni 15,000, 16,000 hapo.
Wa kujisimamia. 15,000, 16,000 huwezi kujisimamia ndugu yangu.
Nairobi huwezi jilea.
Siku hizi. Hey.
Lakini unaweza andikia watu script na ijilipe wakulipe.
Hata hivi ninazo ziko kwa nani, kwa makampuni. Nishapeleka KBC, nishapeleka Citizen, nishapeleka Magic.
So unaomba Citizen, KBC, Maisha Magic, Citizen TV. Ushawapea script?
Kwa mtu binafsi ambaye ana rekodi zake binafsi.
Oh, unawapatia ndio uone kama anaweza kusaidia yani.
Kusaidia.
Kwa sababu sasa umefika mwisho, unataka utoke kwenye street, na njia ya kutoka kwa street ni kutafuta watu Ajira.
Kupata ajira.
Na uko na namba ya simu tupeane hapo Wakenya waweze kuchangia kitu.
Naam.
Namba yako ya simu ni ipi?
0 1 1 3 1 1 1
0 1 1 0111
513 903 3.
513 90 3.
Jina ni gani?
Nasoro Mwamzandi.
Nazoro?
Mwamzandi.
So ni 011 151 3903.
Naam.
So Wakenya wale mnatizama, huyu ni yule actor wale wa kitambo. Gen Z hamwezi jua hii. Gen Z, si tulikuanga na vipindi zetu kama Tausi zenye ilikuwa inakuja saa 1:30 baada ya news, hatungeweza kutoka kwenye televisheni. Leo hii huyu alikuwa one of the actors and script writer, lakini anateseka kwenye streets. Naomba Wakenya tuweze kumsupport, tuweze kumshika mkono, tuweze kumgrow kwa sababu government, asua serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Mawasiliano, huyu ndugu achukuliwe aweze kusapotiwa kwa sababu ni wiji, ni actor, ni script writer, na bado akili ipo na content ipo na idea zipo, na venye sasa amekaa pale huko downtown ameona shida za pale street, anaweza andika sasa movie, yani anaweza andika movie ya street, maisha ya street vile vijana wanatumia mihadarati, venye watu wanafanya kama usherati, drugs, trafficking, hiyo ugodi yote, kupiga ngeta, sababu ushaziona.
Vizuri sana, Naziona sana, naweza kuandika kwa mchezo mzuri eh.
Mama Kayai unamjua?
Silifanya naye, niliact naye.
Uliact na Mama Kayai? Njoni uliandika chini ya mnazi wakakuacha chini ya mnazi.
Eh, wakaniacha chini ya mnazi. Ndio chini ya mwembe sasa.
Yaani script ya mwisho aliandika ni chini ya mnazi, wakamwacha chini ya mnazi. Sasa jamaa analala chini ya majengo kwenye jiji la Nairobi, hana makao, makao yake imekuwa kwenye streets. So Wakenya, Mnaweza msupport. Is our brother, is our senior, is an elder. Kuna miaka ngapi sasa hivi?
Sasa kosa 54 hivi. 64.
64. Haiwezi kosa. Kwa hivyo huko sure pia miaka yako ni ngapi? Kwa sababu umeishi kwa street, hujai celebrate birthday.
Hiyo hata tarehe ya kuzaliwa sijui.
Oh, kwa hivyo hata hujui miaka yako ni ngapi.
Tulizaliwa kienyeji wajua.
Oh. So sasa hivi uenda umekula lunch?
Hata lunch sijakula, nimekunywa chai tu asubuhi.
Mimi nitakununulia lunch, alafu nitakuwekea kwenye internet na najua kuna mtu anaweza come through vile umeniambia hiyo platform. Alafu kulikuwa na kamzee kalikuwa kafupi, kalikuwa kanaitwaje?
Likobe.
Likobe mlifanya naye?
Sasa ndiye alikuwa mfanyikazi wangu wa nyumba.
Mfanyikazi wako wa nyumba?
Kwa kipindi.
Kwa kipindi. Sasa Likobe ako wapi siku hizi ama hujui?
Mimi najua alikuwa Pipeline. Huku Maungu.
Kwa hivyo hata yeye anateseka kwenye street.
Yeye alikuwa Pipeline ameajiriwa.
Kwa hivyo yeye ako na ajira. Likobe, saidia huyu jamaa atoke kwenye street bana, ama umpe network. So wale watu wote mlikuwa nao wengine wamepotelea, wengine wamekufa.
Wengine walikufa,
Mzee Ojwang mliaifanya naye?
Usachi Vitimbi pia.
Vitimbi.
Na mtoto wangu.
So sasa hivi you live in the street now, you're trying to having hope that one day someone like Mosiria will come and give you this kind of a platform, the media, so that upate mtu aweze kushikilia mkono, uweze uka act. Nini ingine unaweza fanya apart from script writing, acting?
Sijasomea kazi nyingine.
Ni hiyo tu ndio kazi unaelewa.
Najua tu hiyo tu, Ndio naiweza.
So naomba Wakenya, wale mnatizama hii video, namba ya mzee ni 011. Tuendelee.
0111 513 903.
513 903. So kama uko na kitu unaweza msupport ili asilale njaa, ili asiteseke kwenye street, na mimi pia nitatafuta ile njia naweza kumsupport. Nitaongea na Ezekiel Mutua ambaye anasimamia maneno ya artist na hii vitu vingine, na pia nitatafuta ile association ambayo ina support ma artist kama nyinyi ili muweze kusaidiwa. Sasa mzee wangu, sawa sawa.
Nitashukuru.
Unawaambia nini?
Sasa kuongezwa ni kama mtu anaweza kusaidia anisaidie. Nimewaentertain vya kutosha zamani. Sasa mimi nientertain na mimi pia.
Wakusaidia hata wewe.
Wanisaidia hata mimi.
Wakusaidia kivipi? Vile unaweza toka kupata ajira ama uende uact?
Bila kama ni kupata ajira ama sana ni tumbo tu.
Vile na watu wako wako vipi? Wanajua uko kwenye street wakiwa huko Mombasa?
Wanajua sina kazi.
Na wanateseka kama wewe?
Pengine kama ni mtoto wasaidiwa na wajomba.
So hujui wako wapi?
Mke wangu aliniambia ninataka talaka kwa sababu huna kazi.
Oh, mke anataka kukudivorce.
Na nilimwacha. Nilidivorce.
Alipata mwingine ama ako?
Hajaolewa.
Sasa imemsaidia nini kuwa single mother?
Hajua yeye mwenyewe.
Uko na namba yake ya simu?
Hata namba nilipoteza pia, simu ilipotea na namba yake pia ilipotea.
So alikupa talaka lini? Ama wewe ndio ulimpa talaka?
Miaka
So wewe ni single boy? Vile uko hivyo wewe ni single boy.
Single man, si boy sasa, si boy mimi.
Single man. Umeipata mrembo? Umepata bibi kwenye street ama uko
Utapataje kwa street? Ama city girls?
Street girls wale wa mgongano kwa gunia, haujapata hata moja?
Mtu abeba gunia.
Wale wanalala kwenye gunia.
Kwani mimi nalala kwenye gunia? Sio kwenye gunia bwana. Mimi nalala kwenye street.
Unalala kwenye street?
Eh.
Lakini wengi wanapatanga ma girlfriend kwenye streets, wanaanza mapenzi, wale wa kuwatuliza akili mnatulizana. Wewe hauna.
Mimi mapenzi yangu si klasi hiyo. Kwa sababu Wajua kitambo mimi sio street.
Yako si ya street. Na hutaki kuharibu mapenzi, ati uharibu mapenzi kwa street hapo ujimesa.
Ah.
Wewe ni mzee unajielewa. Ingekuwa mwingine angekuwa ameangukia madada wenye streets.
Najielewa bwana. Angekuwa vizia.
Na saizi bedroom ni gunia, alafu mambo inaharibika.
Si mimi.
Na wengine wanapata magonjwa, na tunafaa tuwasaidie, tuwaelimishe, tuwatafutie ile mipira ya kuzuia mimba, kuzuia ugonjwa. Na pia kama wewe tutakusaidia ujirudie, alafu mke wako mrudiane. Akitaka kurudiana na wewe ukiomoka, Utajiri ikirudi kwako.
Hata si lazima nimrudie. Si wengi wanawake bwana.
Ukapata kazi, unataka kumrudia?
Mtu kama lile talaka, Kama lile talaka huwezi mrudia, si yeye kumbe alikuwa anaishi na pesa, eh? Alikuwa anapenda kwa pesa.
Lakini issue ilikuwa ni pesa. Ulikuwa na watoto wangapi?
Mimi niko na wawili.
Wawili, wako wapi?
Wako mama zao wote.
Eh?
Wako kwa mama zao.
Oh, ulizaa na mama different.
Eh.
Oh, ulikuwa na, kwa hivyo wewe na Onyonka ni same WhatsApp group. Unajua Senator Onyonka?
Si unajua nilikuwa star.
Hata babangu alikuwa na bibi watatu.
Sasa utakataliwa ni nani sasa?
Lakini watoto 21 na mimi ndio namba 21. Oh, star sasa ulikuwa na mademu wawili na wote uli?
Si wawili, walikuwa wengi lakini nilizaa na wawili.
Walikuwa wengi lakini ulizaa na wawili na hata hao wengine unaweza pata ulipeana ni vile ulienda chini wakashindwa kukufuata sababu watateseka na wewe.
Pengine.
So ukiomoka warudi. Na warudishe watoto.
Utajuaje wangu?
Ustai kirudi.
Kama hujaniambia.
DNA itafanywa. Ustai kirudi na wao warudi.
Ah, wasirudishwe na ustaa. Kama warudi warudi sasa hivi tule nao shida.
Mle nao shida.
Na kama kuna ustaa. Nitatafuta mastaa pia mimi.
Utatafuta pia star. Na mimi nitakusaidia ukuwe star sasa.
Nitashukuru.
Nitakusaidia ukuwe star uanze kujilea utoke kwenye street.
Nitashukuru.
So tafadhali kama unahitaji script writer ndio huyu hapa. Kama uko na program unataka actor ndio huyu hapa. Namba yake ya simu ni 0111 5 1 3 9 0 3.
5 1 3 9 0 3.
Gavana Abdulswamad, mtu wako anateseka hapa Nairobi.
Ananijua binafsi pia yeye.
Abdulswamad anakujua?
Ananijua.
Na unateseka hivi na Abdulswamad atakupatia 50K.
Kabla ya kuwa gavana kwa
Mwambie basi akusaidie kabla awe gavana, ulikuwa unamjua?
Nishaenda kaunti ya Mombasa. Yule waziri wa culture tulifanya na yeye Tausi.
Mpaka waziri wa culture wa Mombasa.
Anaitwa Ken Ambani.
Huyu hata sasa hatuhitaji watu wa kumsaidia na kumshika mkono. Anaitwa nani huyo waziri?
Ken Ambani.
Ken Ambani. Na gavana mnajuana pia. Abdulswamad.
Ken Ambani alishindwa kusaidia.
Alishindwa kusaidia na yeye ni waziri?
Alishindwa, alipeleka proposal ya saa.
Na mlikuwa na yeye mna act.
Mimi nilikuwa writer, yeye na act.
Na nani mwingine? Abdulswamad.
Abdulswamad,
Abdulswamad mnajuana ile anakujua hivi akikuona atajua huyu.
Wakati wa babake akiwa hai, Ofisini ama kwa nyumbani.
Na babake akiwa hai.
Ndio ananijua kwa hilo.
So Abdulswamad, gavana wa Mombasa, huyu ni mwananchi wako ambaye mpiga kura wa Mombasa anatesekea Nairobi kwenye streets. Na wananchi wa Mombasa mwenye mnatizama hii video, wewe ni kabila gani?
Mdigo.
Huyu ni Mdigo kutoka Mombasani pale, amezoea tu Kutoka Kwale.
kutoka Kwale. Msambweni.
Msambweni, lakini Mombasa ndio umeishi pia. So tafadhali let's assist him tuweze kumsaidia toka kwenye streets. Streets maisha sio rahisi, ni maisha magumu sana. Watu